Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini kama ndo kwanza unatembea katika channel hii ama kama ndo kwanza unaziona taarifa mbalimbali katika channel hii, ni kusie usubscribe. Hakikisha pia una like na kushare na kucomment, gusa na alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kuzipata hizi taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani ambazo tunaendelea kuziweka katika channel hii. Lakini kwa sasa tunakusogezea taarifa kutoka ndani ya vikosi vya Simba na Yanga ambavyo vimekita kambi kwa ajili ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa kimashindano, lakini kubwa zaidi kuelekea mchezo wa ngao ya hisani, ngao ya jamii, mchezo ambao utachezwa tarehe 13 ya mwezi huu hapa wa 8, Jumamosi ya wiki hii katika dimba la Benjamin Mkapa, watani wa jadi wakirudi tena ulingoni kusaka basi ngao ya jamii ama ilo kombe la ngao ya jamii, ikiwa ni katika ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Watu wanataraji kuona ubishi kumalizwa Jumamosi hii. Je, ni Simba ama ni Yanga ambaye atatakata katika mchezo huo na kuweza kuibuka kidedea katika mchezo huo na awe na msimu mzuri kuelekea basi kuanza mashindano mbalimbali ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, lakini michuano ya kimataifa. Lakini kubwa na la zaidi, vikosi vyote vya Simba na Yanga vilikuwa vina matamasha yao weekend iliyoishia, Yanga wakifanya tamasha la wiki ya mwananchi tarehe 6 na Simba akifanya tamasha la Simba Day tarehe 8 mwezi huo. Sasa kila mmoja aliweza kuonesha kikosi chake na makali yake kwa namna ambavyo walifanya kazi. Yanga wakifungwa kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Vipers United, lakini Simba wakishinda bao 2-0 dhidi ya St George ya Ethiopia. Lakini katika mchezo ule ambao Yanga walifungwa mabao 2 na Vipers United kutoka Uganda, kocha mkuu wa klabu hiyo Nasruddin Nabi Mohamed Profesa alisema kwamba kufungwa kwa kikosi chake anajua ni jeraha kwa mashabiki, lakini kwake ni furaha kwa sababu amejua ni wapi kuna mapungufu, wapi pa kufanyia kazi kuelekea mchezo wa Jumamosi wa ngao ya jamii dhidi ya watani wao wa jadi. Kocha Profesa Nasruddin Nabi Mohamed alisema kwamba kufungwa ama kupoteza mchezo ilikuwa ni njia mojawapo ya kujifunza na kutambua kwamba ni wapi kuna makosa, wapi pa kufanyia kazi na wapi ambao anatakiwa apatengeneze. Na kikosi kilirejea kambini siku ya Jumanne kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea basi mchezo huo dhidi ya watani wa jadi. Wakati Simba wenyewe wanaendelea na mazoezi kwa ajili basi ya kuwakabili Young Africans, wakiwa pia na kumbukumbu nzuri ya kutoka kushinda mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya St George ya pale Ethiopia. Mabao ya Nelson Okwa pamoja na Kibu Dennis Kibu De yaliweza kuifanya Simba ikatakata katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye siku yao ya kilele cha Simba Day. Ni mengi ambayo watu wanatamani kuyaona, ni mengi ambayo mashabiki wanatamani kuyaona, matamanio yakiwa ni mengi juu ya nyota wapya ambao wamesajiliwa katika vikosi vyote vya Simba na Yanga. Watu wanatamani kuona kwamba Yanga watafanya nini juu ya ingizo jipya la vikosi, lakini Simba watafanya nini kwenye ingizo jipya la vikosi vyao. Kwa hiyo bado timu inaendelea kunolewa, Simba wakiwa chini ya kocha Zoran Maki, lakini Young Africans wakiwa na Profesa Nasruddin Nabi Mohamed. Mambo yatakuwaje? Na si ndicho pia tunasubiri hapa tuone, lakini tutaendelea kukupa updates zote za kambi ya mazoezi ambavyo inaendelea na wachezaji, morali iko vipi, lakini makocha wanazungumzaje kuelekea katika mchezo huo. Tutakupa taarifa hizo mbalimbali hapa. Hakikisha tu umesubscribe channel hii, like na share ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kila siku. Hii ni JAhctive TV na tumekuchagua, tutakuhudumia.